Juma Lokole pamoja na Diva nao hawako mbali katika harakati za kututhibitishia kwamba ni kweli bosi wao Diamond Platnumz mnyama Simba amechukua jiko, kama vile ambavyo stori zilianzishwa na wanafamilia, akiwemo Mama Dangote mwenyewe, akiwemo Romi kaka wa Diamond Platnumz, akiwemo Uncle Shamte ambaye ni baba sasa pale kama ni baba unajua, lakini pia hata Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hata wao kwa upande wao nafahamu Juma Lokole ni mtu wa karibu sana na hii familia, though sio yote ambayo huwa anayazungumza yanakuwa ni ya kweli, lakini kwa baadhi kuna mambo akiyazungumza kweli kabisa yanatokea ama yanakuwa na ukweli. Yeye ni mtu wa karibu sana sana sana, lakini tunafahamu ni mbea maarufu, ni mbea mwenye degree ya umbea kama sio PhD. Lakini kwa upande mwingine huku Diva naye tunamuona kwenye umbea yumo, japokuwa yeye ni mwanafunzi. Of course story ni nyingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz kufunga ndoa, huku watu wengi sana wakijiuliza kwamba atakuwa ni mwanamke gani, ni mwanamke wa aina gani, kwa sababu wote wanafamilia hawajataja aina ya mwanamke, ila tu ni kwamba wamefurahishwa. Yes, unaona Mama Dangote ametoa pongezi kwamba da, hapa sasa umepata mke. Kwa hiyo inaelekea ni mwanamke mzuri, mwenye stara, mwenye dini na kadhalika. Kwa hiyo Juma Lokole naye amekuja kututhibitishia pamoja na Diva kwamba ni kweli Diamond Platnumz amevuta jiko kipindi hiki cha Ramadhan. Juma Lokole anatuambia kwamba baada ya kusikia hizo tetesi tetesi alimface bosi, na mara tu baada ya kwenda pale ofisini akamkuta bosi kweli bana anaswali, na anasema kabisa kwamba si kawaida ya Diamond Platnumz kuswali eti ile saa 7 anachukua mkeka wake anaanza kuswali. Jua kwamba ni kweli kabisa mwanamke aliyempata ni ushungi 24 hours, ni mwanamke ambaye dini imemkolea. Unajua ukiwa na mwanamke wa aina hiyo automatically na wewe kuna ulazima tu wa kubadilika kama ni kweli una mapenzi ya dhati na mke wako. Kwa hiyo iko hivyo. Diva alianza kuzungumza kwenye kipindi chake cha Lavidavi usiku wa jana, alipata kuzungumzia hiyo issue na akamwendea hewani Juma Lokole na wakaongea mambo kadha wa kadha kuhusiana na hilo, huku Juma akituthibitishia kwamba ni kweli na akitaja sifa za huyo mke wa Diamond Platnumz. Na katika harakati za kutaja huyo mwanamke, sifa zinarudi pale pale alizokuwa nazo Zuchu. Kwa huenda Zuchu ndiye mke wa Diamond Platnumz kwa sasa. Anyway, ukweli utakuja kuufahamu baadaye. Kabla sijakugusia kile kitu ambacho alikizungumza Diva pamoja na Juma Lokole katika kipindi cha Lavidavi, ngoja nikupitishe kwenye posti ya Diva kupitia kwenye Instagram page yake usiku wa jana. Aliweza kumposti bosi wake na kumpongeza, lakini pia hata Juma Lokole pia aliweza kumposti bosi wake. Diva alimposti Diamond Platnumz picha ile ile ambayo imepostiwa na Esma na imepostiwa na Mama Dangote, akaandika mume wa mtu Diamond Platnumz, nyie bosi wangu kaoa. Ehe, ndugu waandishi wa habari, kesho press lazima. Ekeni notification on. DJ Juma Lokole walete na yena yena. Kwa hiyo aliweka usiku wa jana na akazungumza kwa habari ya kwamba leo waandishi wa habari press ni lazima. Sasa hiyo press sijui atafanywa Diamond ama ni nani, lakini anasema tayari ameshadiriki kumuita Diamond mume wa mtu. Kwa hiyo huenda ni kweli kabisa. Hivi ni kigani zinakuja kwenye kweli, japokuwa kuna nyingine ambazo kama Nandy siku za hivi karibuni alivyokuwa ametunanilia kujinyonga, ametuonyesha kujitia kitanzi. Watu wakawa wanasema he, huyu Nabii Nasi ilikuwa ni juzi tule hiyo amekorofishana nini, na akakiri kabisa kwamba sio kiki, lakini baadaye tukaja kuona kweli ilikuwa ni kiki ya wimbo wake, na hakuna mtu ambaye alitazamia kama ni kweli ingeweza kuwa ni kiki. Kwa hiyo hata hawa pia kuna zile kiki ambazo zinaendana kabisa na ukweli, drama fulani hivi ambazo zinaendana kabisa na ukweli, ila wengine wameshaanza kusema bana, embu kueni makini na haya mnayoyazungumza. Huu mwezi ni mtulivu, hamtakiwi kuwa waongo na mkizingatia ninyi pia ni Waislamu. Kwa hiyo tunaomba tu hii isiwe kiki, iwe ni kweli kabisa. Kwa hiyo Diva amemuita Diamond Platnumz mume wa mtu, na the way alivyokuwa anaongea na Juma Lokole ni kwamba hata wao pia kwenye hiyo harusi hawakuwepo, walipata kusikia sikia tu kwamba ameoa. Kwa hiyo sio kwamba kwenye harusi nao walishuhudia, hapana. Mafahamu ndoa si lazima kila mmoja ashuhudie. Yes, na ndio maana hata zinapofungwa kwa mfano kanisani ama wapi, mashahidi wanakuwa Ni wachache sana, ila ukumbini siku ya sherehe ndio yani wewe tu kutokana na bajeti yako unaweza ukawalika watu kadri ya wewe mwenyewe unavyotaka, ila siku ya kuhalalisha si lazima wewe hivyo. Kwa hiyo yeye Diva alimuita Diamond Platnumz mume wa mtu, akasema bosi wake ameoa. Juma Lokole naye aliposti hiyo picha then akacheka sana, akasema nimejitia ushenga ni isiyokuwa nao, itakuwaje sasa yule na mashauzi yake? Mi ndo najua Nasibu akimpenda mtu, hii ya sasa ndo mpaka ndoa, nani anabisha hivyo? Akasema kwamba ana press, kwamba siku ya leo ana press. Sasa sielewi Juma Lokole atazungumza vitu gani huko. Tukija kwa upande mwingine huku, Diva alipokuwa anazungumza kwenye kipindi chake na akamwendea hewani Juma Lokole, Diva alianza kusema kwamba kuna breaking news, kwamba kuna tetesi kwamba bosi amevuta jiko ama ameoa kimya kimya, unaona. Akampigia simu Juma Lokole na ndipo Juma Lokole akaanza kuthibitisha kwamba ni kweli ameweza kuvuta jiko ama ameweza kuoa tena, mtoto ni mbichi kabisa, anajua dini. The way Juma Lokole alivyozungumza katika zile sifa ambazo amezitaja ni moja kwa moja utaweza kupata ama kuona kabisa ni sifa ambazo zinamwendea direct Zuchu, kwa sababu Juma Lokole amesema kwamba ni kweli ameweza kufanya hiko kitu na asema mtoto ni mbichi, anajua dini kama nini. Unaona, kwa anakwambia kwamba Diamond siku hizi anaswali. Alifika ofisini kwake pale saa 7 kamili akawa anaona anaswali, na amemzungumzia huyo mwanamke ambaye ndiye ambaye amemuoa Diamond. Sasa anasema ni mtoto mzuri, anaongea vizuri, mtoto wa Kizanzibari. Kwa ndo hivyo anasema ni mtoto mzuri, anaongea vizuri, mtoto wa Kizanzibari, na akasema kwa habari ya kwamba muda wake wa kuoa umefika, na alivyomuuliza Dai akasema huu ni mwezi mtukufu Juma. Bana, siwezi kuzini mimi mtoto wa Kiislamu, ni mwezi wa toba. Yaani kamwambia hivyo kwamba sababu za kuweza kuoa yeye kwa kipindi hiki hata kama ni kimya kimya, huu ni mwezi ambao ni wanene, yani ni mwezi mtulivu, mwezi wa toba. Kwa hiyo yeye kama mtoto wa Kiislamu lazima tu aweze kuoa ili kila kitu kiweze kwenda kihalali, hawezi kuzini. Kwa huenda ni kweli ameweza kuoa, kwa sababu hapa Juma anatuthibitishia kwamba ameongea na Diamond. Kwa hiyo ametuambia kwamba baada ya Ramadhan kila kitu kitawekwa wazi. Kwa hiyo sasa hivi tuwe tu watulivu, tunaweza tusimjue, anaweza asimposti kabisa kabisa mpaka mwezi ukiisha, basi kila mmoja ataweza kumwona ama kila kitu kitakuwa wazi. Lakini kama unavyomjua Diamond Platnumz, sometimes huwa anashindwa kabisa kujizuia. Mahusiano yake mengi huwa tunayafahamu hivyo. Ye mwenyewe usikute sometimes anatamani sana kunyamaza, anatamani sana kuto expose, lakini unajua kuna kitu fulani hivi ambacho kinakusukuma kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya kile. Kwa ndivyo ilivyo hata kwake Diamond Platnumz, anasemaga sifanye, lakini end of the day inakuwa hivyo. Kwa hiyo Juma Lokole anakuambia ni mtu ambaye hawezi kabisa kujizuia. Diamond anaweza akaposti, japokuwa yeye mwenyewe amemwambia kwamba mpaka huu mwezi uishe basi ndio ataweza kuweka kila kitu wazi, lakini tayari wameshahalalisha, ni ndoa kabisa. Anakuambia anaongea vizuri na hakuna asiyemjua Zuchu. Watu wengi sana wanasemaga Zuchu anaongea vizuri. Yoyote yule mwenye lafuzi ya Kizanzibari akizungumza, yeye mwenyewe unakuwa unapenda. Kwa hata Zuchu pia anaongea vizuri. Mtoto dini imemkolea, kwa sababu Zuchu ni kwa sababu tu ya sanaa ya muziki, sometimes hauwezi ukavaa mavazi ya stara kutokana na aina ya kazi yako, lakini ukimwangalia Zuchu hata kwenye vidole vyake hajawahi kufuga kucha. Zuchu hata ukijaribu kumtazama ni mtu ambaye haujawahi kuona hata amepaka rangi kwenye vidole vya mikono yake. Yani dini ipo sana. Yani ipo sana, tusema tu ni kwa sababu sasa mengine hayawezi kuyafanya kutokana na kazi kama nilivyokuambia, lakini kwa habari ya dini pia amemkolea kwa sababu yupo katika familia ya dini, Khadija Kopa yule pale tunamuona na mambo mengine kama hayo. Kwa upande wa dini, kutokana na hizi sifa alizozitaja Juma Lokole zinaenda kwake Zuchu, anasema ana lafudhi nzuri, anaongea vizuri, na hata Zuchu pia hakuna mtu ambaye asiyefahamu toni yake ya kuongea na kila mmoja huwa anaisifia pia. Lakini kwa upande mwingine wanasema kwamba ni mtoto wa Kizanzibari. Mtoto wa Kizanzibari ni nani kama sio Zuchu? Bana, hata kwenye ule wimbo wao Mtasubiri Sana waliweza kuielezea hizo sifa za huyo Zuchu, Diamond Platnumz na mambo mengine kama hayo. Anyway, ngoja tukae kwa kutulia tuweze kusubiri kuona kwamba ili jambo lina ukweli kiasi gani. Tumeambiwa kwamba Ikiisha ndio kila kitu kitaiko wazi. Je, Diamond na Zuchu ataweza kuvumilia haya mpaka kipindi hiko? Japokuwa tetesi za wao kuwa kwenye mahusiano zilikuwa nyingi sana, au pia wamekuwa wakijaribu kuficha kila tu wanapo fanya interview, anajaribu kweli kuficha, japokuwa sometimes ukijaribu kuwatazama vizuri wanavyojibu unaweza kuona kabisa viashiria kwamba yaani wana jaribu kuhide, lakini bado naona kuna vitu fulani ambavyo vipo, yani vipo. Unajua, na hata familia pia ikiulizwa majibu yao ambayo wanajibu kwamba kwani yule si mwanamke na yule si mwanamke, I mean, na yule si mwanaume, huyu yuko single na yule yuko single, kwani shida iwapi? Kwa hiyo ukijaribu kutazama haya majibu yao ama kuyatafakari kwa makini, unaweza kuta kabisa huenda ni kweli kuna kitu kinaendelea hapo. Na kama ni kweli huyo mwanamke basi amepata baraka ya kupendwa. Kama ni Zuchu basi amependwa kweli kweli, ama amekubalika kweli kweli na hii familia kuliko vile ambavyo watu wengi sana walikuwa wakifikiri. Na kama si Zuchu, tutaweka wapi sura zetu? Hakuna ajuae, ngoja tukae kwa kusubiri tuone kwamba hili jambo ni la kweli ama si la kweli. Mtazamo wako ni upi kutokana na kwamba mambo haya yanazidi kuendelea? Nawe pia unawaza kwamba itakuwa ni kiki ama ni kweli? Na kama ni kweli, una kipi cha kumwambia Diamond Platnumz katika hatua hii nzuri aliyoifikia ama maamuzi mazuri kabisa ya busara aliyoyachukua ya kuoa, especially katika huu mwezi wa Ramadhan? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary.